Ni siku ya leo tena wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na jambo lao juu ya golikipa mpya kabisa ambaye atakwenda kuchukua viatu vya Aishi Salum Manula, golikipa ambaye atakaa nje kwa miezi kadhaa kutokana na kuuguza majeraha yake, na ndipo sasa Simba Sports Club ikaamua kutafuta mbadala wa Aishi Salum Manula kwa sababu Manula hawezi kuwepo kwenye kikosi kwa muda mrefu, na hivyo basi Simba wameona bora watafute golikipa mwingine ambaye atachukua nafasi ya mchezaji huyo Aishi Salum Manula. Sasa hii siku ya leo tunakwenda kukuletea mchezaji ambaye anakwenda kusajiliwa na Simba Sports Club kama zilivyokuwa tetesi ambazo zinahusiana na golikipa mmoja kutokea nchini Brazil kuweza kuchukua nafasi ya Aishi Salum Manula. Hapo awali kulikuwa kuna tetesi ya kwamba kuna golikipa anakuja kwenye kikosi cha Simba, lakini kuna tetesi zikaibuka ya kwamba golikipa huyo wameshindwana na Simba Sports Club kutokana na kuto kujua vizuri lugha ya Kiingereza, na hivyo kutakuwa hakuna mawasiliano mazuri kati yake yeye na wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba. Ndipo Simba ikagonga hodi tena huko huko nchini Brazil, ambapo tunaambiwa ya kwamba kocha mkuu wa Simba Coach Robertinho ameweza kumpata golikipa mwingine ambaye atakuwa naye kwa misimu miwili kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Bana, Simba wamedhamiria kuweza kukitengeneza kikosi chao kwa uzuri kweli kweli kuelekea kwenye mashindano makubwa kabisa ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kombe la Super Cup, bila kusahau ligi kuu Tanzania bara. Sasa Simba wanakuambia wenyewe watahakikisha wanafanya usajili mzuri kweli kweli. Mara baada ya kumrejesha tena Luis Jose Miquissone, basi Simba Sports Club hivi sasa kilichobaki ni kuweza kumtambulisha golikipa mpya kabisa ambaye atakwenda kuwa mbadala wa Aishi Salum Manula kwenye kikosi cha Simba. Ni nani huyo? Endelea kusalia nasi hapa mpaka saa 7 kamili za mchana, ambapo utakwenda kukuletea jina la mchezaji mpya kabisa wa wekundu wa Msimbazi Simba atakayekwenda kusajiliwa hii siku ya leo. Asante sana, endelea kuwa nasi. Hii ni Sports Extra TZ.